Baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you baby. Mimi mwema nishinde wewe sababu yako baby, wapinzani wananichora na mimi naona menipata mekwisha, haina tata kubisha, uje tukwe mapipa tule bata telisha.
Bana, by the way, bana, kwa leo nakusogezea historia fupi of course kuhusiana na mtu mzima Ali Saleh Kiba maarufu kama Ali Kiba, of course kuhusiana na muziki wake, lakini pia harakati zake tangu alivyoanza kuingia kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, of course mpaka hapa alipofikia. Bana, kwa wale ambao mfahamu kabisa historia ya mtu mzima Alikiba, bana, it is your time of course unisikiliza kwa makini kuhusiana na msanii Ali Kiba of course. Bana, Ali Saleh Kiba maarufu kama Alikiba, bana, alizaliwa kule mkoani Iringa mnamo Novemba 26 mwaka 1986. Mpaka sasa Alikiba anatimiza miaka 34 mnamo Novemba 26 2020. Babake mzazi anafahamika of course kwa jina la Saleh Omari Kiba ambaye kwa sasa ni marehemu, na mama yake mzazi na Alikiba anafahamika kwa jina la Tombwe Njele. Alikiba ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne kwenye familia yao, akifuatiwa na Abdu Saleh Kiba maarufu kama Abdu Kiba ambaye pia ni mwanamuziki chini ya record label ya Kings Music inayomilikiwa na msanii Alikiba, akifuatiwa na Zabibu Kiba ambaye ni mke halali wa mchezaji Abdi Banda na ikipiga huko nchini South Africa. Then akifuatiwa na Abu Kiba ambaye ni mdogo wao wa kiume wa mwisho. Alikiba alianza safari yake ya muziki mwaka 2005 ambapo kupitia wimbo wa msanii AB Skills alijulikana baada ya kushirikishwa katika wimbo huo unaofahamika kwa jina la Maria. Safari ya Alikiba ikamwendelea Mng'ulua ambapo mwaka 2007 aliachia rasmi albamu yake ya kwanza yenye jina la Cinderella yenye nyimbo 15 ambazo zilipendwa na kukubalika chini ya studio ya G Records. Ilipofika mwaka 2010 Alikiba alipata shavu kubwa la kuwa miongoni mwa wasanii walioshiriki kuimba wimbo wa Hands Across the World uliosimamiwa na Star Robert R. Kelly kutokea kule nchini Marekani na kusambazwa na Sony Music pamoja na kampuni ya Rockstar 4000. Hands Across the World ni wimbo uliokutanisha wasanii 8 kutokea mataifa tofauti tofauti hapa barani Afrika, lakini pia akiwemo msanii Robert R. Kelly kutokea kule nchini Marekani, lakini pia alikuwepo msanii Tuface, alikuwepo msanii anayefahamika kwa jina la 4 times 4, alikuwepo Alikiba, alikuwepo Amani, alikuwepo Fally Ipupa, alikuwepo JK, alikuwepo Movais pamoja na msanii Nevio. Ukimya wa Alikiba ulianza mnamo mwaka 2010 ambapo mkali huyo aliamua kukaa kimya kwa takriban miaka 4 na aliporudi mwaka 2014 kwenye muziki wa Bongo Flava aliachia video ya wimbo wake mpya unaofahamika kwa jina la Mwana. Bana, Mwana ulikuwa ni wimbo wa kwanza uliosimamiwa na lebo ya Rockstar 4000 enzi hizo chini ya meneja Seven Mosha. Baada ya hapo zikafuata mwendelezo wa hits mbalimbali kali zikiwemo ngoma kama Seduce Me, Aje, Lupela, Chekecha, Cheketua, Kadogo, Mvumo wa Radi na nyinginezo kali. Safari yake ya muziki ikaendelea na ilipofika mwaka 2010 star huyo Alikiba alisainiwa na Sony Music ambapo mnamo tarehe 19 mwezi Mei Alikiba alifika kule nchini South Africa kusaini au sio, kusaini mkataba wake na kampuni hiyo ya Sony Music Entertainment. Moja ya kazi ya mkataba ule ilikuwa kumtengeneza mtu mzima Alikiba kwenye kiwango cha juu zaidi kimuziki, kibiashara na kumgharamikia video zake na audio zake, na kila anapotoa mziki mpya unaachiwa kwa nguvu ya usimamizi wa kampuni ya Sony Music kwenye masoko makubwa ya muziki kama Marekani, Ulaya na Afrika.
Na baada ya kusainiwa na Sony Music tukazishuhudia hits kali na kolabu mbalimbali zikichukua vichwa vya habari kupitia peji kadha wa kadha kwenye mitandao mbalimbali, na safari ya Alikiba ikaendelea kupamba moto kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, ambapo mwaka 2018 alianza kutambulisha rasmi wasanii wake anaowasimamia yeye mwenyewe kwenye lebo yake inayofahamika kwa jina la Kings Music, ambapo wasanii hao ilikuwa ni pamoja na msanii Chidi Kituga Kili na Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake na msanii Ali Kiba, ambapo nyimbo yao ya kwanza ilitambulishwa rasmi kutokea pale Kings ikifahamika kwa jina la Mwambie Sina, na baadaye hapo zikafuata hits mbalimbali ikiwemo ngoma kama Lumba, Toto na ngoma zingine kibao. Na baadaye Kili na msanii Chidi walitangaza rasmi kujiondoa ndani ya lebo hiyo ya mtu mzima Ali Kiba maarufu kama Kings Music, na baadaye tukaona Kings Music ikitambulisha msanii mpya maarufu kama Tommy Flavour, ambapo kwa sasa wasanii ambao wamebaki pale Kings Music ni pamoja na Tommy Flavour, Kituga na msanii Abdu Kiba. Na mtu mzima Ali Kiba pia yuko mbioni, huenda akaongeza msanii mwingine mpya pale Kings Music. Huku mtu mzima Ali Kiba akiwa amejiondoa ndani ya lebo ya Rockstar 4000 na kubaki na lebo yake mwenyewe inayofahamika kwa jina la Kings Music. Bana, kwa leo tutaishia hapa kiufupi, of course, kuhusiana na historia hii fupi ya harakati za mtu mzima Alikiba tangu alivyoingia kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia makampuni ambayo amewahi kufanya nayo kazi katika muziki wake na mpaka hapa anapomiliki lebo yake ya Kings Music. Na next time takusogezea historia nyingine kuhusiana na mtu mzima Alikiba, lifestyle yake, ni wanawake wangapi ambao amewahi kuishi nao katika mahusiano, lakini pia ana watoto wangapi ambao anamiliki mpaka this time. Nitakusogezea hapa hapa kupitia Bongo Media 1. Una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho nimekusogezea right now kutokea Bongo Media 1? Bana, dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare video zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Na cha muhimu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.